Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-kafirun. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi wa sara fi nahjihi ila yawmi liqa'i rabbih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na jamaa zake, ahli zake na wote ambao tunaingia katika njia ya haki mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi muhkami kitabi, katika kitabu chake kitukufu anatukumbusha swala hilo zima kabisa, swala ambalo ni msingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, ukweli wa kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuishi katika maisha yetu tukiwa na Uislamu kwa kutendea haki mpaka tunaingia kaburini tukiwa ni Waislamu kamili. Kwa maana tuondoke huku tumetamka kalimatu shahada, kama jinsi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye mwisho wake neno lake la mwisho limekuwa la ilaha illa Allah, basi mtu huyo ameingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wasia mzuri sana kufanyia kazi, tuhusiane katika kila hali na katika kila mahali. Ndugu zangu wa Islam, ndugu watazamaji wa Africa TV, maudhui yetu tunaendelea nayo, tunaongelea athari na madhara yanayopatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Naposema kutumia madawa ya kulevya ni utumiaji wa aina yoyote, aidha utumiaji ambao ni mubashar, yani mtu anatumia moja kwa moja yeye binafsi, au anakuwa anatumia kwa namna nyingine, kwa maana anapelekea watu, anakuwa ni muuzaji katika kila aina ya mzunguruko wa shughuli nzima ya madawa ya kulevya, iwe ni pombe, iwe ni bangi, iwe ni dawa ambayo inatumika kujiingiza katika mwili kupitia mabomba ya sindano. Ala kuli hal, kila aina ya madawa ya kulevya mtu ambaye atajihusika nayo ajue yupo katika haramu na yuko katika laana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu analaani mpaka kile kitu ambacho kimebebea, katika hadithi ambazo tumetangulia kuziona, hata wale wanaokula manufaa katika hadithi ambazo tumetangulia kuziona kwa upana wake kabisa. Tukiendelea kuangalia madhara ya aina mbalimbali yanayempata mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, sababu tunaongelea madawa ya kulevya ni tatizo limekuwa sugu katika jamii, tatizo ambalo limewashinda watu kwa ujumla wake. Kitu tunawaambia, hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda mtu ikiwa wataamua kufuata njia sahihi, njia ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wajuzi wa dini waliongelee swala hili kwa mapana yao, lakini leo hii wasomi wa dini, mashekhe zetu, walimu wetu, swala hili wameliacha kando kiasi kwamba jamii inapotea, na wanaotaka kulitumia jambo hili au kulitatua walitatua kwa kutumia nguvu. Nguvu huwa inafikia hatua inashindwa kufanya kazi ikiwa umeshindwa kuitengenezea mazingira kuanzia mwanzo. Waswahili wanasema samaki mkunje ingali mbichi, akisha nyauka akakauka huwezi kumkunja. Ikiwa watu wamekwisha athirika na madawa ya kulevya, Imekwisha kuwa kwao ni mfano wa chakula, kwamba akikosa anaweza akaona dunia nzima tena hana haja nayo, ni bora afe, lakini tumia madawa ya kulevya. Mtu wa aina hii ukisema utumie nguvu utapoteza taifa. Na maal asafi shadid, ukisema umchukue ukamuweke mahabusu kolokoloni, basi jua ndio nenda kumpoteza kabisa, kwa sababu kule atakutana na waliobobea katika mambo hayo na watazidi kutumia katika njia za kificho, unakuwa haujatatua tatizo la aina yoyote. Watu mbalimbali wanajitahidi kutumia njia tofauti tofauti, zikiwa njia za mafunzo ya kiafya, bali kuna wengine wafikia hatua pa kutengeneza nyumba maalum. Hizi ni hatua ambazo watu wanazitumia, licha kuwa bado ni hatua ni hatua chache sana, au pawa yake na nguvu yake ni ndogo sana katika kutatua tatizo ambalo linaikabili jamii kwa ujumla. Tumeona kwamba madawa ya kulevya ni tatizo katika mustakbal wa watu kwa ujumla, hasa hasa vijana. Madawa ya kulevya yanafanya vijana warudi nyuma kiuchumi, yanawapa matatizo kiafya, yanawapa matatizo katika jamii, yanawapa matatizo hadi ndani ya familia, yanawapa tatizo kiakili. Ni janga kubwa sana ambalo limekumba dunia kwa ujumla, isipokuwa kuna tofauti kati ya mji na mji, lakini dunia kwa ujumla. Kuna baadhi ya miji alhamdulillah ya Kiislamu vitu hivi huwezi kuviona licha kuwa vinafanyika kwa siri sana, lakini wastani wake ni mchache kuliko miji ambayo maovu yamezidi, mabaya yamezidi, vitu hivi vinafanyika hadharani. Bali kuna baadhi ya nchi wameruhusu baadhi ya mihadarati kwamba ifanye kazi kwa sababu inaingiza fedha serikalini. Na serikali kwa sababu hazina mfumo wa dini zimeruhusu baadhi ya vilevi kwa sababu vinatoa ushuru, vinalipa kodi. Baadhi ya vilevi vingine ni kama vile vile kwa sababu vinatumika havilipi kodi, vimekatazwa na vimeitwa vinywaji au vilevi haramu. Sasa tu pamoja tufuatilie ili tuweze kulifahamu tatizo na tuweze kulitibu kwa misingi sahihi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali misingi ambayo iko katika utaratibu mzuri walioweka wanazuoni na wasomi mbalimbali, ili tuweze kuinusuru jamii ambayo inaendelea kuporomoka katika hawia, katika shimo kubwa kabisa la maangamizi. Tukiendelea kuangalia aina mbalimbali za madawa ya kulevya, leo hii tutachukua nukta ambayo tutaanza nayo katika kipindi hiki, kipindi adhim. Tunaongelea aina za mihadarati. Aina za mihadarati ni msemo ambao ni maarufu unaposema mihadarati, ndio hivyo aina tofauti tofauti za vilevi. Aina ya mihadarati inayolewesha, tunaona kwamba vitabu vingi kusoma vya fiqh na vitabu vya sheria katika Uislamu, vitabu vya mwanzo na vitabu vya sasa vimeelezea aina tofauti tofauti za madawa ya kulevya. Kwa maana vitabu vya mbalimbali wanazuoni waliotangulia kulikuwa na vitu vinatumika kama vilevi, lakini zama hizi vile vile kuna vitu vimetokea kupitia maabara, sababu kama tutakuja kuona kwamba kuna vilevi aina nyingi. Kuna vingine vinatengenezwa maabara, kuna wataalamu wa kuchanganya kemiko mbalimbali kisha inatokea vilevi. Yote hiyo ni matokeo au natija ambayo imetokea kwa wataalamu wa zama hizi, wameweza kutengeneza na wameingiza katika jamii, na jamii inaathirika na vitu hivyo na kupoteza mwelekeo wao moja kwa moja. Kwa maana dunia sasa imeingia katika matatizo, kwa sababu kuna watu kila siku wanakaa na wanapogundua kitu bila kuangalia athari yake tayari kupeleka katika jamii. Jamii nayo ikitumia inajisahau na kuona kwamba hiki ndio kitu bora, hiki ndio kitu safi. Lakini hawajui kwamba kutumia vitu hivyo kunawaletea madhara wao na jamii zao kiujumla. Mawati ambayo yanatumiwa kutengenezea madawa ya kulevya, kutengenezea vilevi, inaweza kuwa kutokana na aina tofauti tofauti za vyakula, aina tofauti tofauti za mimea, kwa maandalizi ambayo yanakuwa yameandaliwa na wataalamu. Wanaweza wakatengeneza ikawa mfano wa kimiminika, Yaani wataalamu wanachukua baadhi ya vitu, iwe ni mimea, iwe ni magome, au iwe ni vitu vitengenezwa katika muundo wa kemikali, wanatengeneza inakuwa mfano kimiminika kwamba mtu anaweza akanywa. Hiyo ni katika aina ya utengenezaji. Lakini vile vile wanaweza kutengeneza ikawa si ya kunywa, isipokuwa inaingizwa kupitia katika bomba maalum, bomba la sindano kwa kipimo maalum, ambayo hii inakuwa ni kali zaidi kuliko ya kwanza. Sababu ile ya kwanza unaweza ukanywa nyingi, lakini hii ya kupitia kibomba lazima ipitie katika mishipa maalum. Kwa hiyo inapimwa katika bomba lile, inavutwa kiasi kinachotakiwa, kisha anachomwa nacho mtu mhusika katika mshipa, kwa maana iingie katika mshipa na kuzunguruka moja kwa moja, inakwendana na ile kasi ya damu mpaka inakuta ifika katika sehemu husika inayotakikana, mtu analewa na anajisahau kabisa. Kwa hiyo hii inatofautiana na ile ya kunywa, licha kuwa zote vyote ni vilevi, ila hii inaonekana ukiinywa unaweza kujitabia madhara makubwa sana, kwa sababu ina nguvu sana, na ndio maana takiwa utumie kidogo tu kwa ajili ya kujirefresh kama wanavyosema, kwa ajili ya kujiweka sawa. Lakini kuna baadhi wanatengeneza madawa yao si ya kunywa wala si ya kujidunga, bali ya kuvuta. Inakuwa ni mfano wa unga, mtu anaweka katika pua yake anavuta. Katika aina ya uvutaji, wale ambao wanafahamu jinsi gani inavuta kupitia katika pua. Au vile vile kuna wengine wanatengeneza mfano wa vidonge, inakuwa ni mfano wa vidonge katika aina tofauti tofauti, katika maumbile tofauti tofauti, kisha anameza kidonge kile, kishafika mwilini, basi kinambadilishia maumbile yake na hali alionayo, anajiona kwamba yuko safi kabisa. Kwa hizo ni aina tofauti tofauti za madawa. Wapo wanaotumia kwa maana ya kutuliza maumivu kama madaktari, kama utakavyokuja kuona hukumu yake sheria inasemaje. Lakini kuna wengine wanatumia kwa ajili ya kulewa, kutafuta kile kilevi ambacho kinapatikana ndani yake. Tumesema kwamba ziko za aina nyingi, zingine zinapitia katika viwanda, bali kuna wengine wanatumia ikiwa asili kama ilivyo, kama vile bangi. Mtu anaenda akachukua, anaikausha, anatengeneza vizuri, kisha anaisokota, anavuta. Wengine kuna majani maalum wanatafuna. Wengine wanachukua tumbaku, kuna aina tofauti ya tumbaku, mtu anaweka analewa. Wengine wanachukua jani, kama nilivyosema, kuna baadhi ya miji Kongo na miji mingineyo, kuna baadhi ya majani, ile jani unaweka katika socks unavaa jaurab, kisha inapanda ile alkoholi paka katika kichwa na unajikuta umelewa. Inshallah tupate mapumziko kidogo, tukirejea tuendelee kuangalia aina hizi za vilevi na ufafanuzi wake kwa mujibu wa wataalam mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Islam, kama ndio mwanzo tufungulie televisheni yako, naangalia aina mbalimbali za vilevi, aina mbalimbali za madawa ya kulevya, kama jinsi ambavyo tulivyoendelea kutangulia kuelezea kabla hatujaenda mapumziko kwamba kuna aina mbalimbali za madawa ya kulevya na kila mtu ana mapenzi yake binafsi katika aina hizo. Kuna mwingine yeye anapenda pombe tu anywe, hawezi kutumia dawa ya kulevya ya vidonge, hawezi kutumia ya kujidunga, hawezi kutumia ya kuvuta wala ya kutafuna wala kuweka mdomoni, yeye anataka anywe. Na mwingine yeye kishazoea kujidunga, akitumia nyingine yote hajisikii sawa. Mwingine kishazoea kuvuta, ya kuvuta kama sigara au bangi. Ala kule hali kwamba hizo ni aina ambazo zipo. Kwa ajili hiyo tukiangalia aina hizo inakuwa ni vigumu kwa sisi kuweza kudhibiti au kuweza kutaja kwa ujumla wake kwamba madawa ya kulevya ni hii na hii na hii na hii na hii na hii, au vilevi ni hivi na hivi na hivi, ni ghairu mumkin, ni kitu ambacho hakiwezekani, hasa hasa katika zama zetu hizi, kwamba kuna aina nyingi sana sana za madawa ya kulevya. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni na wataalamu wa kidunia wamejaribu kuangalia na kuchunguza aina hizi hizi. Akatokea mwanazuoni mmoja katika wasomi katika nchini Ufaransa, katika kuchunguza akasema zinakaribia aina za vilevi 500, aina tofauti tofauti. Kuna aina takriban za vilevi vinafikia 500 kwa ujumla wake, na hii ni kulingana na tofauti wa mji na mji, mazingira ya sehemu mbalimbali. Na hapa vimeingia vilevi ambavyo vimeonekana baadhi ya serikali kwamba vinafaa na vile ambavyo vifai. Kila kitu ambacho ni kilevi kimeingia hapa na kuonekana kwamba ni kilevi, kwa kinachukua idadi hiyo ya vilevi 500 murakab, takriban 500. Lakini vyote hivi tatasifu jamia, vyote vinasifika vile vyote hivi 500 bisaitarati ala almutaati laha, kwamba vinaweza vikamcontrol na kumwendesha yule mtu anayevitumia, kwamba akinywa, akitumia hiyo madawa ya kulevya au vilevi, tayari vina uwezo kumcontrol. Kama tulivyosema kwamba vilevi hivi vikishaingia katika mwili vinaweza vikamwendesha mtu, kwa sababu akili yake inakuwa ni kama imefunikwa, anafanya kitu ambacho hawezi kukifanya akiwa na akili yake salama, kiasi kwamba inaweza ikampelekea katika saitara, katika kumwendesha yule mtu ambaye anatumia madawa mpaka kufikia hatua kuondoa ile sifa yake ya kiutu, akajikuta anajidhalilisha mbele ya jamii. Inaweza kumpelekea kumharibu afya yake, inapelekea kumharibu mwili wake, inapelekea kumharibu akili yake. Yote haya katika jamii yako wazi. Wanaotumia madawa ya kulevya ya aina mbalimbali wanaharibika katika kila nyanja. Kuanzia akili yake inakuwa haiko sawa, mwili wake unadhoofu kwa sababu anaingiza sumu katika mwili. Kama tulivyosema mwanzo, mtu anapokuwa anatumia madawa ya kulevya anaenda kuua vile vimelea vilivyo katika mwili, viumbe ambavyo katika mwili ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka viweze kupambana na kila sumu inaingia. Anapotumia madawa ya kulevya au vilevi vinaenda kuwaua wale viumbe ndani, kiasi kwamba sasa anashindwa kuweza kuwa na kinga katika mwili wake. Kukosa kinga katika mwili wake kunampelekea mwili kukosa afya na kuweza kudhoofu. Tafikia mtu sasa hata kuoga anaona tabu, kwa sababu haisi kitu, kula hawezi kula vizuri. Yote haya sasa akijitokeza mtu huyu, kuna hatari vile vile ya kuweza kuiaga dunia. Baada ya kuangalia aina hizo, tumesema kwamba kuna takriban aina 500, takriban aina 500 za madawa ya kulevya. Hatuwezi kuhesabu kwamba ni hii na hii na hii na hii na hii, bali kitaalam au kisomi wanazuoni wamegawa katika makundi matatu. Haya madawa ya kulevya yote, vilevi vyote hivi wamevigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza akasema ni mawad mukhdira tabiiya, ni vilevi ambavyo vinatokana na vitu vya asili, tabii, yani vitu vya kawaida ambavyo min asli nabati, ni asili ya mimea. Mfano kuna hashish, kuna baadhi ya mimea inaitwa afyun kwa Kiarabu, kuna mmea wa koka, kuna mmea wa alqat. Alqat hii kwa Tanzania na baadhi ya miji ya Kiswahili wanaita kwamba ni mirungi. Watu wa Kenya wanaita ni miraa. Hii ni katika aina ya jamii ya vilevi ambayo inatokana na mimea, ikiwemo bangi vile vile ndani yake. Hizi zinatumika kwa ajili ya kulewesha. Aina ya pili ni mawad mukhdira tasniiya. Haya ni aina ya vilevi lakini inatokana na kutengenezwa, haikuwepo isipokuwa imetengenezwa. Wa hiya allati tustakhlas min almawadi almukhdira tabii, lakini imetengenezwa kutoka katika yale mawad at-tabii, katika tumesema katika zile mawad au katika zile aina za asili za vilevi. Wamechukua kitu asili katika mmea au kitu asili katika kitu chochote katika mti, kisha wakipeleka katika maabara ikatengenezwa ikatokea kilevi. Hiyo ni aina ya pili ya kilevi. Kwa maana yanafanyika maswala ya kikemia na watu maalum wataalamu mambo hayo wanaingia maabara, kisha wanacheza vitu vile wanavyojua wao, wanachanganya mambo yao, kisha kuja kutokea kilevi.
kile ambacho wanachokitaka, kuweka katika mfumo ambao wanautaka kwa kiwango maalum ambacho wanakitaka. Lakini vile vile kiwango chenyewe maalum cha kusema wazidisha kidogo tu, wanapeleka msiba kwa yule mtumiaji. Hapo utakuta kuna heroin, kuna cocaine na vitu vinginevyo. Haya ni madawa ya kulevya ambayo ni maarufu. Yote haya yanapitia katika viwanda. Na maana leo dunia inapiga kelele, jamani msitumie madawa ya kulevya, cocaine, heroin. Lakini yanatoka wapi haya? Kuna viwanda duniani vinatengeneza. Sasa kabla ya kuanza kushughulika na hawa watu wahusika wauzaji, kwa nini msishughulike na viwanda kama kweli nyinyi swala hili linawauma? Kuna viwanda vinavyotengeneza duniani. Chukuliwa mimea, chukuliwa baadhi ya miti, inaingizwa viwandani, watu wanakaa maabara wanatengeneza, ishakuwa sawa kabisa, inaletwa uraiani. Sasa ili ukomeshe, unakuja kumkamata mtaani yule ambaye anachukua kidude kidogo anabuya, ndio namkamata. Jiulize, kutoka huko ulikotoka kufika hapa imepitia njia gani? Hiyo ni swali la kujiuliza. Kama unaweza, mshughulike na hivyo viwanda, mshughulike na mashamba ambayo ndiyo yanayozalisha. Aina ya tatu ni mawad mukhdira takhliqiyan. Haya ni ya kutengeneza, kwamba kiasili hayakuwapo kabisa, hayakuwapo kabisa, isipokuwa imechanganywa kati ya kemikali na kemikali, ikatengenezeka tayari kilevi maalumu ambacho kinatakiwa kwa kiwango maalum na kikapelekwa kwa watu. Mawadi yote haya au vile vyote hivyo vinapelekea kuathiri kitabia yule mtu ambaye anatumia, yawe ni mawadi ambaye ni ya asili, ambayo tunasema yanatokana na mimea, miti na kadhalika, iwe ni ya kutengeneza kutokana na asili, kwa sababu kuna mtu tumesema mwanzo, aina ya kwanza ya kutumia ikiwa asili kama ilivyo, iwe ya kutengeneza kutoka kwenye asili au iwe ya kutengeneza kiwandani kwa aina yoyote, iwe aina ya vidonge, iwe aina ya unga unga, iwe aina ya maji, iwe aina ya chakula, aina yoyote ile, maadam inakusudia kulewesha. Na kuna baadhi inatengenezwa kwa ajili ya usingizi, kwa ajili ya usingizi, kwamba mtu akitumia ile basi anastarehe, analala vizuri kabisa. Vyote hivi vinaingia katika aina ya ulevi na ni hatari katika afya ya mtu. Kwa mpaka hapo tumeshaona kwamba tunapoongelea madawa ya kulevya au tunapoongelea vilevi katika jamii, athari zake tunazifahamu kwa ujumla wake. Kile tunachokiingia hapa ni kama tunarudia kitu ambacho tayari watu wanakifahamu. Tumeona aina zake ziko za aina tofauti tofauti. Kuna baadhi ya miji ukienda vijijini, watu wanaingia tu polini, anachukua anatumia. Kuna wengine mpaka iletwa kutoka nje, nchi za nje, na inapitaje pitaje huko wanajua wenyewe, lakini sisi tunaongelea ile athari kwa ujumla wake. Kwa ziko za aina tofauti tofauti, ziko za aina nyingi. Kuna baadhi unajikuta serikali au jamii inaruhusu hizi, naona ndo hatari zaidi, inaacha hizi, ikiamini sio hatari, kumbe na yenyewe ni hatari vile vile. Sababu ikiwa mtu ameweza kutumia kemikali na kemikali akatoa kilevi, watu wa kutumia, alafu kilevi kile kile kikatumiwa kwa upande mwingine, lakini katika njia ya kinyemela bila kujulisha serikali, serikali inasema hapana, hiki hakifai kwa sababu hakijapitia katika maabara. Lakini wametengeneza, ukinywa hiki unalewa, ukinywa hiki unalewa. Tofauti yake nini? Tofauti yake ni kwamba hiki imepitia katika maabara za mitaani, hiki imepitia katika maabara ambayo inatambuliwa kiserikali. Ala kule hali kwamba vyote ni vilevi na vyote vinaathiri mwili wa mwanadamu, vyote ni athari katika akili ya mwanadamu, vyote vinaleta matatizo kwa binadamu katika nyanja zote, vinamtoa binadamu katika uhalisia wake, vinamharibu akili, vinamharibia maisha yake, vinamrejesha nyuma kabisa kuondokana na malengo ambayo alijiwekea atakayoishi. Tukiangalia mambo ambayo yameenea katika zama zetu hizi, katika masail na katika matukio mbalimbali, wanazuoni wamejaribu kuongelea katika matukio mapya au katika vitu vipya vinavyotumika kama tulivyosema katika masuala mazima ya kiasi. Wanazuoni wa sheria Islamia Ambao wamebobea katika masuala ya sheria ya Kiislamu wamejaribu kuweka wazi na kuelezea aina na majina ya vilevi au madawa ya kulevya kwa kadri ya vinavyotokea kutoka zama moja mpaka zama zingine. Wanazuoni wa Kiislamu hawajakaa kimya. Kila asri na kila zama ina watu ambao ni mujtahidun. Fanul ijtihad, kuna watu ambao wamefikia kwamba kila zama ikitokea jambo, ikitokea tatizo, watu wanakaa chini kisha wanatolea hukumu jambo hilo. Inshallah ndugu wa Islam, kwa leo utosheke na haki tuliyosikia, lakini kipindi kinaendelea, tukutane kipindi kinachokuja inshallah kwa faida zaidi. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aina ya tatu ya kilevi ni takhliqia, ni ile ambayo sasa haitokani na uasili wala kuchanganya kati ya asili na kemikali. Ile ni ya kutengeneza moja kwa moja, kwamba kati ya kemikali na kemikali ukachanganya ikatokea kilevi.